Sisi tumesema ni vizuri, tumepokea taarifa kwamba utatuunga mkono kama serikali, na sisi tusisitize tu kwamba wakati wote mnapokutana kwenye vikao vyenu kupitia CTI, lakini pia kupitia marafiki ambao wanaweza pia kuja nchini kuja kuwekeza, au wa ndani au wa nje, nataka kuwekeza. Hayo maeneo haya ndio tunahitaji sana sisi tuweze kupata viwanda ili wananchi sasa wapate ajira, lakini pia nataka tu add value kwenye mazao yetu. Huo ndio msisitizo wetu. Sisi tunaamini kwa kufanya hivyo uchumi wetu utapanda, utoke huku chini tuliko tuende kwenye hiyo middle income ambayo Mheshimiwa Rais ame focus, lazima tufike, na hatuwezi kufika bila nyinyi wafanyabiashara. Lakini mbili, nataka nirudie tena kuhakikishia wafanyabiashara, serikali hii haina mgogoro na wafanyabiashara. Sisi tukiwa tunaamini kwamba wafanyabiashara wote wanajua kwamba ulipaji kodi ndio sehemu ya biashara. Sisi msisitizo ni ulipaji kodi. Wakwepa kodi wanatuathiri kwa sababu sekta nyingine zinakwama kuendelea kwa sababu hazina mtaji na tunashindwa kusukuma kwa sababu kodi tunaipata haitoshi. Kwa social service hazipatikani vizuri. Kwa hiyo mimi niseme utufikishie ujumbe huu kwa wafanyabiashara wenzako kwamba serikali iko willing na wafanyabiashara kufanya nao kazi pamoja. Sisi emphasis yetu ni ulipaji kodi. Sasa kwa sababu tumesema ulipaji kodi ni jambo muhimu na nyie mnajua kwamba ulipaji kodi ni sehemu yenu, nyie timizeni wajibu wenu. Tutawasaidia katika kufanya biashara zenu, tutawasaidia katika kusimamia mambo yenu ili muende tukijua kwamba nchi hii bila viwanda hatuwezi kwenda. Wasiwasi ambao upo kwa kwamba labda serikali inawaonea wafanyabiashara, kama unaonewa na watendaji wetu huku chini, utuambie.